Mtazamaji wa RahimDhahabuTv, karibu katika makala ya maajabu ya ulimwengu. Na leo nimekupeleka mpaka kisimani ambapo watu huja kuchota maji ya kunywa na ya kukata kiu na kadhalika ya kupikia, ambayo ni maji matamu kweli kweli. Na nitapata kukupeleka mpaka kule ndani kwenye hili kongoro lililoko nyuma yangu, kama ambavyo unaona mshale unaelekea, utafululiza mpaka kule ndani tuone kisima kikoje na maji yanatoka wapi.
Sijaisema kunini ni mnyama, si ndio?
Inasemekana kwamba haya maji yakishatoka kule huwa yanaishia mpaka hapa ama yanazamia mpaka hapa, hayana mkondo wa kusonga wala hayana sehemu ambayo huwa yanaenda, ndio yanazama hapa hapa ndani, mtazamaji wangu, ambapo ndo yanaingilia na hayaonekani sehemu ambayo yanatokea.
Shuwa miraa. Kalonji, kama pendi vijana wa Roysambu unafanya nini huko? Ambia Ruaka.
Kupeleka mpaka pale ndani ambapo wengi kuna jamaa ambaye ameshatangulia kwenda kutafuta ama kuchota maji ya kunywa.
Ati black chocolate. Define. Kanapenda nini?
Nitamfuata angalau nione ni wapi anachota vile vile. Andamana nami mtazamaji wangu. Twende. Aha, unapoangalia utaona kwamba hili ni kongoro na tumeingia ndani sasa. Toka kule juu unaona ni umbali wa kama fiti ngapi vile, kama zaidi ya 30 kwenda 50, na hiki kijia huu shoroba kwenye kongoro ndo unafululiza mpaka pale ambapo kaka anachota maji. Ana vibuyu viwili na mpaka ananawa, kwa maana aosha miguu hapa. Maji mazuri kweli kweli, na hapa ndo kongoro hili lenyewe, na tuko ndani sasa. Ukiangalia ni jabali kubwa ambapo maji yanatoka ndani, na ndo habari bwana, uko salama?
Salama kabisa.
Safi.
Amen.
Bwana amechota maji ya kwake ya kunywa. Kongoro ndo hili hapo mtazamaji wangu, na ndo hapa maji anapata kutokea hapa, na inasemekana kwamba maji yakishatoka yanaishia pale ama yanazama ardhini, wala hayatoki kwenda popote. Haya ndo baadhi ya maajabu ya ulimwengu mtazamaji wangu. Ukiangalia kutoka juu zinatiririka tone baada ya nyingine, ambapo nafikiria ni maji ambayo yanadondoka tone moja moja moja, ila naona kama kuna mizizi ambayo inateremka na imeambata kwenye kongoro lenyewe. Mtazamaji wangu, ama kweli ya Mungu ni mengi, wanasema ya Mungu ni mengi, ya kuku ndo mayai. Na mie nitakaribia karibu na kisima kwenye mfereji nichote angalau maji na mie nipate kukata kiu. Aha, maji mazuri baridi kweli. Aha, safi kabisa. Mtazamaji wa RahimDhahabuTv, haya ndo maji yenyewe. Hiki ndo kisima chenyewe, na hiki kisima kinajulikana kama kisima cha Unyagoni. Kisima cha Unyagoni. Kwenye kongoro inasemekana kulingana na jina la kiasili lililopewa hapa ni kwamba ni kongoro ambalo katika historia nzima na shughuli nzima ile ya upashaji tohara ama kupeana kunga kwa wale wanaelimu ama wale kina dada kwa mfano ambao wameshaingia jadoni ama unyagoni, ndo jina lenyewe ambalo ni la unyago. Kisima kimeandikwa ama kimepewa jina la unyago, kisima cha unyago, na ndo hivi kilivyo sasa, muundo wake, shepu yake na umbo lake linavyoonekana, na nafikiri ndo maana wakakiita kisima cha unyago. Na mtazamaji wangu, ukiangalia pale upati kuona sehemu ambayo maji yanatokea, ila utaangalia kwa umbali pale kuna kiza na kuna maji yanatiririka pale ambapo yamejikusanya yakifika hapa, alafu yanakuwa mengi. Ni telezi, ili kongoro ni telezi, kwa hiyo sita thubutu kuingia pale juu, manake hata sehemu yenyewe inaogofya. Ukiangalia mtazamaji wangu, ni sehemu ambayo inaogofya. Kwa hiyo ni mtihani kwangu, kwenda kupanda kwenye lile kongoro. Hapa tunaona kuna mwanadada ambaye anakuja vile vile na kikombe chake kuchota maji. Habari mdada? Mdada habari. Unaitwa nani?
Sema la kweli.
Sema Kapteni.
Eh.
Ehe, hiki kisima kinaitwaje?
Ingalangu.
Ingalanguti.
Eh.
Mpaka mnakuja na kikombe tu kuchota hapa, alafu unakunywa kisha basi unakata kiu.
Eh.
Aha, safi sana. Dada anakata kiu, maji matamu sana. Hivi wewe unasomea wapi?
Amoga.
Amoga.
Eh.
Asante sana. Kwa hiyo sasa ukinywa maji umeridhika kabisa.
Eh.
Asante mtazamaji wangu.
Eh.
Kama ambavyo dada ametangulia kusema, Kwa lugha ya mama wanasema ni Igarangutu, lakini katika tafasiri ya Swahili ni kwamba ni kisima cha unyagoni, kisima cha unyagoni. Na ndio maana tumeona ni vizuri angalau tukapata kufika hapa tukuzogezea habari kama hizi, upate kujua na kuona jinsi ambavyo ulimwengu umeumbwa na Mungu alivyofanya mambo yake. Na tutakuwa, mtazamaji wangu, tutakupasha ama kukuletea makala ya maajabu na malimwengu ambayo yanaonekana katika kila katika mazingira na ulimwengu wetu. Kwa hiyo tutafululiza mpaka upande wa nje tupate kujua ama kuona ni akina nani ambao wamekita kambi sehemu ya nje kando ama pembezoni mwa hili kongoro, na wao angalau wapate kutueleza kama kuna jambo wanalifahamu ama kuna historia ambayo wanayo kwa kifupi kuhusiana na hiki kisima. Habari dada, ujambo?
Sijambo, naitwa Maureen Wanja.
Wanakuita nani? Mimi nashukuru sana. Oh, sasa Maureen Wanja, hiki kisima ambacho sasa kina jina kisima cha Unyago, vipi, una historia yake ama utupe historia fupi kuhusiana na hili jina, limetokea wapi, lilianzaje na kwa nini ikaitwa kisima cha Unyagoni?
Kwa hivyo mimi kile nilisikia na yale nilisikia wakizungumza, jina lilitokana na jinsi ambavyo jiwe limejitokeza. Na hapo zamani walitumia waliweka wasichana na ilionekana kama ni maficho, kwa sababu niliona mle ndani kuna kama vyombo vya giza. Kwa hivyo kikapewa hilo jina. Ya.
Na katika kuchonga gongoro lenyewe kama ambapo limechongwa, nani kafanya hili kazi? Nani kalipasua? Nani kalichonga? Yani shughuli yenyewe imefanyika kivipi?
Hii shughuli haijafanywa na mtu, ni kama ni maumbile, ni maumbile, ni kazi ya Mwenyezi Mungu.
Ni maumbile, yaani ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Okay. Oh, na kama mafichoni sasa, wakati wa shughuli ya upashaji tohara, kina dada walikuwa wanapitwa pale pamoja na kwamba maji yanatiririka kutoka pale, ama walikuwa wanaletwa wanafanyia tohara, afu wanawekwa pembezoni pale wanapita, ama maji yenyewe yalitumika kwenye shughuli nzima ya kuwaosha na nini nini kama hivyo. Manake inaonekana maji yapo pale na sio kwamba kuna sehemu ya kukaa hivi, wakifichwa wapi?
Mimi sasa kwa kufikiria kwangu, ninafikiri walikuwa wanapaswa tohara, alafu kisha wanatolewa, wanapelekwa nyumbani.
Oh. Kwa hiyo sasa tuseme ni kama ikatumika kama tuseme kama kiwanja
Ama chumba.
ama chumba, yaani ni kama chumba, manake sehemu yenyewe inakaa ni kama chumba. Kwa hiyo wakishapasha tohara, alafu wanapelekwa manyumbani kwao. Na haikutokea kwamba katika historia walikuwa wanahifadhiwa hapa mpaka wengine wanapona.
Hawakuhifadhiwa kwa sababu ni mahala pia pana baridi na hayo maji ambayo yanatiririka.
Ehe. Ehe.
Kufikiria walitumia hapa mahala sababu ukiangalia kwa mwangalio waliona kama sehemu ya siri ya msichana.
Ehe. Ehe.
Kwa hivyo hilo lilikuwa ni jambo pia la kuwaleta watu.
Oh. Na aidha ndo limechangia kwenye kubatiza sehemu yenyewe jiwe la unyago.
Ndiyo, sababu ya ile shape
Yaani muonekano
aonekana
wake linaleta umbo la mwanamke.
ile kwa jiwe.
Aha. Kwa hiyo sasa hapo ndo sasa habari ipo, na hiyo ndo siri inayohusu hili jiwe. Na maji yenyewe sasa ambapo yanaonekana si maji ya ndogo, Kuna wakati huwa yanapungua ama kuna wakati huwa yanazama kabisa, yani yanapaa, inaonekana hapa hakuna maji. Imewahi kauka hiki kisima?
Hii kisima hakijawahi kauka, wala wakati wa mvua hayo maji huendelea mengi zaidi.
Mengi zaidi. Halafu kama ambavyo yanafululiza sasa, yakitoka hapa yanaelekea wapi? Manake sioni mkondo ambao yanafuata.
Maji mkondo wake uko kule mle ndani, yanatokea huko chini ambapo pia hatujui mahali yanatokea.
Kwa hiyo kutoka hapa huwezi ukaunganisha sehemu nyingine yoyote ya mbele kule ama huku chini ambapo utasema haya maji ya kisima yanatokea huku. Kwa hiyo ni kama yanazama ardhini ama yanakuwaje?
Yanazama kwenye ardhi.
Okay. Na kweli haya ni maajabu ya ulimwengu. Manake itakuwaje maji yatoka kwenye kisima alafu yanazama ardhini badala ya kufululiza na kwenda kukutana na yale mengine yakutana kule baharini.
Hayo tunaweza tukasema ni maajabu,
Maajabu, ni malimwengu.
ni malimwengu kabisa.
Hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Naam. Asante sana mtazamaji wa RahimDhahabuTV, kama ambavyo tumepata kuelezwa na kujuzwa na dada wetu hapa, ndo historia na ndo siri ya jina ambalo limepewa hichi kisima kwamba ni kisima cha Unyago, kisima cha Unyagoni, ambapo kina dada enzi hizo ama siku za nyuma wakipashwa tohara, halafu wanapelekwa makwao na umbo lenyewe ambalo ndo ama ukipenda shape ya hichi kisima ina msabaha ama inaoana na sehemu yenyewe ya siri ya upashwaji tohara. Na hiyo ndio historia fupi inayohusu hichi kisima, mpenzi mtazamaji wa RahimDhahabuTV, na ni wako Rahim Dhahabu, na nyuma ya kamera ni Bwana Boniface Mzuri. Nasema shukrani sana, endelea kutufuatilia, na kama kuna jambo ambalo ungependa tuliangazie ama tulifuatilia ama tuje tukachukua clip ama ile coverage, unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0719 479 630. Nimesema shukrani na shukrani, tutazidi kuwa pamoja. Asanteni sana.